To that in a bit. But I want us to begin with the national team. And Junior Starlets head coach Mildred Cheche hopes the final battle in the Under-17 World Cup in the Dominican Republic is not only to get the first goal of the tournament. Cheche remains eager to beat Mexico to clinch the third place in the Group C, which was dominated by England and North Korea, who already booked a berth in the quarters.
Squad bado iko poa. Tutamiss services za wachezaji wawili hawasikii vizuri. Lorin na Diana watakuwa kwa kikosi ya kesho. But the rest of the squad wako sawa, watajituma kuingia in place of the two. And then matayarisho pia sisi tutaweza kutumia strength zetu kwa hiyo mechi kwa sababu wachezaji wetu strength zao ni tofauti sana na wachezaji wa huku, so ni kujaribu ku maximize action zetu, especially in front of goal kwa sababu hatujaweza kupata hata bao moja, but sasa tukienda kwa mechi ya kesho tuko keen sana at least tuweze kupata bao moja. Mzidi kutusupport kama kawaida, mmekuwa nasi tangu tuanze hii safari, so tunashukuru sana kwa kuona game zetu usiku wa manane mnaamka, so tunashukuru sana. Mzidi kutusupport mechi yetu kesho ya mwisho. Tutajaribu tunavyoweza ili tupate kitu nzuri.
Nasikia vizuri juu kwanza nimepata chance kesho ya ku represent Kenya. So kesho tajitolea yangu yote at least tutoke na point 3 tupeleke Kenya. Hatuwezi toka hivyo bure. Wanacheza ball za chini but si pia tunajua ball. Sasa hatuwezi kubali watushinde hiyo game. Nataka tu kuambia tunahitaji support yao kwanza saa kama hii. Unajua haijakuwa rahisi hizo game zingine, lakini sasa tunawahitaji ili tukue na ka point ya kupeleka nyumbani. Macoach wanatu encourage, wanatuambia tunaweza, na sisi pia tunajiaminia.
Yes, that is the Junior Starlets who will be facing Mexico tomorrow. Now, still on matters football, former